Zaidi ya watu 2,000 waliuawa kwa tetemeko kadhaa makali ya ardhi yaliyopiga magharibi mwa Afghanistan. Mitetemeko hiyo ilitokea Jumamosi asubuhi na ililenga zaidi ya eneo la magharibi mwa nchi, na wengi walihisi katika nchi jirani ya Iran. Utafiti wa jiolojia wa Marekani ulisema matetemeko hayo, ambayo moja ya kubwa ya 6.3, yalipiga takriban kilomita 35 kaskazini magharibi mwa jiji la Herat na kusababisha hofu katika jiji hilo. Tetemeko la ardhi na baadaye mitetemeko mikali iliyofuata ilisababisha vifo vya watu wa zaidi ya 2,000 na wengine 9,000 kujeruhiwa. Vijiji kadhaa katika jimbo la Herat viliharibiwa kabisa, ikiwa ni pamoja na angalau vyumba 600, kulingana na Shirika la Afya Duniani. Mamia ya raia wamezikwa chini ya vifusi huku serikali ya Taliban ikitaka msaada wa haraka. Mamlaka inatarajia idadi ya waliopoteza maisha kuongezeka huku shughuli za kuwatafuta walio chini ya vifusi vikiendelea. Tetemeko hilo ni miongoni mwa tetemeko mbaya zaidi kuwahi kuikumba Afghanistan katika miongo kadhaa. Hata hivyo, nchi hiyo ambayo iko katika eneo ambapo sahani za Arabia, India na Eurasia hukutana, si geni kwa matetemeko. Mnamo mwaka jana, zaidi ya watu 1,000 waliuawa katika tetemeko kubwa. Miongo kadhaa ya migogoro pia imeiacha nchi ikiwa na miundo iliyojengwa vibaya na kuifanya iwe katika hatari zaidi ya majanga.